Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao ungekwenda kuchezwa siku ya Jumamosi, yani Februari 15 mwaka 2025, ambapo mchezo huu ungeikutanisha klabu ya soka ya Dodoma Jiji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Sote tunafahamu Simba kwa sasa ndiye kinara katika ile tebo ya ligi kuu ya NBC msimu huu, ambapo Simba wamecheza mechi 18 wakishinda michezo 15, sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 38 na kuruhusu mabao 6, goal difference mabao 32 wakiwa na pointi 47. Lakini Simba wangekwenda kukutana na Dodoma Jiji ambayo imecheza michezo 18, katika michezo yake 18 kashinda michezo mitano, sare michezo mitano na kupoteza michezo 8. Dodoma amefunga mabao 18 na kuruhusu mabao 24 akiwa anadaiwa mabao 6 na alama 20 katika nafasi ya 11. Na historia katika mechi 10 za mwisho Dodoma Jiji kukutana na klabu ya soka ya Simba ameweza kufungwa michezo yote 10. Kwa hiyo Simba ni mbabe mbele ya Dodoma Jiji. Sasa kuelekea katika mchezo huu ambao kila mtu alikuwa akiusubiria bwana, kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kufuta mchezo huu na utakwenda kupangiwa tarehe nyingine. Sababu za mchezo huu kufutwa ni kwamba basi la Dodoma Jiji liliweza kupata ajali katika eneo la kati ya Nangukuru na Somanga wakati likitokea Ruangwa Lindi walipocheza mchezo dhidi ya Namungo, lakini kuna wachezaji na baadhi ya watu wa benchi la ufundi waliweza kupata majeraha. Ukiangalia tena sababu nyingine ni kwamba ile ajali iliwafanya klabu ya soka ya Dodoma Jiji kutokufika kwa wakati jijini Dar es Salaam kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasemaje? Inasema hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imeahirisha mchezo namba 148 wa Ligi Kuu ya NBC Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji ambao ulipangwa kufanyika kwenye uwanja wa KMC Complex Februari 15, 2025 kuanzia saa 10 alasiri. Sababu ya kuahirishwa kwa mchezo huo ni baadhi ya wachezaji na maofisa wa ufundi wa klabu ya Dodoma Jiji kutokuwa katika hali nzuri kiafya baada ya basi la klabu hiyo walilokuwa wakisafiria kutoka Ruangwa mkoani Lindi kupata ajali mkoani humo. Ajali hiyo imesababisha athari hasi kwa klabu ya Dodoma Jiji kwa kuchelewesha safari yake ya kuelekea mkoani Dar es Salaam pamoja na kuathiri maandalizi ya kiufundi kwa kuwakosa wachezaji na maofisa wa ufundi ambao walipata majeraha katika ajali hiyo. Bodi itatangaza tarehe mpya ya mchezo huo hivi karibuni. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB Februari 12, 2025. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo taarifa ambayo imeweza kutolewa na bodi inayosimamia Ligi Kuu Tanzania kwa bara kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji hautokuwepo kwa sababu ya klabu hiyo kuweza kupata ajali. Kwa hiyo tunaona wana Simba watakwenda kumisi show la Janchazo la dakika sambi weekend hii. Hebu anatuambie neno la comment taarifa za mchezo huu kuhairishwa. Wewe kama mwanafamilia wa Simba umezipokea vipi? Kwa sababu Simba kwa sasa wapo kambini na wanajiandaa na mchezo mwingine ambapo mchezo huu Simba watakwenda kucheza mkoani Lindi katika mji wa Ruangwa, ambapo Simba watakwenda kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Namungo Football Club, mchezo ambao Simba wanatarajia kucheza Februari 19, 2025 kabla kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Azam unaotarajiwa kuchezwa Februari 24. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba kwa sasa wanaosubiria mchezo wa Februari 19 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo Football Club. Hebu anatuambia neno la comment kwa hiyo kwa mchezo huu. Je, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda neno la comment, kashe nasi maoni yako.